Yoyo, tumetembea Kariobangi, it's Creative TV na mimi ni host wenyu Kolo. Tumekuja kucheki maboy wengine hapa hivi jo wanafanya hustling nyingine poa sana. Waliamua hawawezi ingia kwa crime but waliamua wafanye kazi yao fiti. Wanaosha magari, manduthi ziko hapa hivi. Kazi ni fiti inalipa by the way. So, bro, ni aje?
Chonjo chonjo, kofiti.
Uko fiti eh? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Dero.
Dero. Dero, hii kaush yenyu inaitwaje?
Hii ni Darfur Car Wash.
Darfur Kaush. Ni aje bro?
Fiti fiti.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi ni Jonte.
We ni Jonte. Oh, wewe unafanya kazi gani hapa?
Mi ni msee wa Senke.
Oh, unaendesha nduthi. Hiyo ndio unafanya for life. Oh. Bro man, ni aje?
Kitu ya bado.
Wewe unaitwaje? Shabado.
Eh,
Shabado, hii ndio area yako ama umekam tu kama stage hapa ni stage, piga kazi?
mimi hii ndio area yangu, hapa ndo place mi hufanya mboka yani, hapa ndo asili yangu yote iko.
Oh, hapa ndo mahali penye unafanya hustling. So leo tulikuwa tumetembea tuone vitu mnafanya. Umesema wewe unaendesha nduthi, huu ni wa kaush na huu ni wa nduthi. Oh, by the way, sasa kazi inawapelekaje? Tukiulizia tu yani, sasa unajua do imepotea, nini nini, watu wanalia do hakuna. Oh, kazi inawapelekaje?
Sai mboka ni udu. Sai mboka ni udu. Tuwezi sema kuna do hivyo, unaona? Juu sasa hata sasa ukiangalia watoi wengi mob wako mtaani.
Wako mtaani juu ya nini?
Hawako chuo juu ya do, unaona? Ukiangalia mboka yeye ni mbili tatu, leo mamanga, kesho lawa.
Kesho lawama.
Lakini si unajua lazima life isonge, saa lazima vijana tu tung'ang'ane.
So umesema ni unategemea tu kaush sana sana, hakuna kazi yote unafanya apart from hii kaush.
Apart from car wash, mboka ngori.
Mboka ngori. Na bro, hebu tuambie vile sahii kazi ya pikipiki. Unajua sahii kuna pikipiki za loan, sijui nini nini, kuna watu wanapeanwa pikipiki, watu ni wengi kwa ground. So hebu tueleze vile kazi inatupeleka haswa.
Kama sasa hii ni kung'ang'ana tu, hata kama hakuna do vile, hata kama hakuna pesa, kung'ang'ana tu ile kidogo tu, tunajaribu hadi kulipa hii loan polepole.
Hebu ongeza sauti kidogo. Oh, ni kung'ang'ana. Oh. So ambapo huo unamaanisha ukisema kulipa loan, wewe una nduthi ya loan.
Mi niko na nduthi ya loan.
So, but kuna siku ushaishindwa kuilipa maybe ikakuja ikavurutwa hivi.
Sijaifika hapo.
Oh, ni kung'ang'ana tu. Oh, tunashukuru. Bro, hebu tulikuwa tumekusahau kidogo. Hebu tueleze vile kazi maybe inakupeleka. Saa hii unajua do imepotea by the way, watu wengi tumetembea huku mtaa zote, watu wanalia tu do hakuna. Hebu wewe tuambie pande yako unaonaje?
Ndio pande yangu venye tu wase wanasema yenyewe ni challenge, ni challenge, ni kung'ang'ana tu, hakuna place yenye iko poa, tunakazana tu ingawaje hata venye kuko juu hadi gede mahali iko.
Ni challenge.
Sasa sijui tutalaumu nani, ni gava yetu ama
Oh, ukisema ngede unajua kuna watu waelewi ngede. Ngede inamaanisha nini?
gede ni mafuta.
Oh, mafuta. So mafuta sasa mna lita moja sasa mna buy do ngapi?
Sasa lita moja ni 137.
137. Na unaweza taka serikali ifanye nini kuhusu hiyo mafuta juu? Sasa hii watu wa nduthi sana sana by the way tukiwatembelea wanalia tu mambo ya mafuta mafuta. Unaweza taka serikali ifanye nini haswa kwa hiyo mafuta?
Yenyewe isikie kitu, yenyewe isikie tu, yenyewe kilio chetu.
Tulikuwa tunaongea by the way. Kuna wasi shuti ni aje? Umesema wewe pia unafanya kazi hapa?
Mimi nafanya kazi hapa.
We ni nini unafanyanga hapa sana sana? Unajua hapa oh, unaoshanga gari.
Kuosha tu gari hapa car wash.
So kwa wewe unaonaje do sahii iko ama do imepotea kiasi?
Do imepotea kiasi.
Juu sahii kila mtu analialia. Tulikuwa kwa bro. Hebu acha tunarudi kwako sawa? Okay. Kama ulikuwa umesema unaitwaje?
Naitosha bado.
Shabado. Shabado, ulikuwa kuna kitu ulikuambia serikali kuhusu mafuta. Ulikuwa unasemaje?
Mi niko nasema kwanza si pande yetu maboy child manduthi ni za loan. Alafu nacheki bado pia pressure venye iko juu, wase wanamangana tu matenje. Yani unaona sasa inafaa tu wenyewe wateremshe tu wenyewe mafuta juu wenyewe unajua bado vijana lazima tushibe hata kama maisha ilitulemea, unaelewa?
Oh. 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 Oh, kweli kweli. So ebu, kuna kitu umeniambia kuna swali imekuja. By the way, hebu songeni hivi karibu. Songeni, kuna swali nataka kuuliza one by one. Siko ubaya lakini.
Kuna wewe umesema dosa hii hakuna, si ndio? Before ingie kwa hii shughuli ya nduthi, kuna siku ushaijipatanga maybe kuna shughuli unafanya mbaya ndio upate do?
Ilikuwa tu nikisurvive tu na udingo kiasi.
Oh, ulikuwa unawapona. So ukisema ulikuwa unawapona ulikuwa unamaanishaje?
Tunakuona piga watu nyonglo.
Oh, ulikuwa unawapiga ngeta. Tunarudi. Deru, hebu tuambie before uingie kwa hii kazi ya kaosh maybe hapo nyuma baadaye, si ndio?
Eh, haya.
Kuna kazi ulikuwa unafanya mbaya maybe kuwa con, kuwaibia ama nini nini. Kuna kitu ulikuwa unafanya?
Sasa unajua tu si ni vijana. Kuna stage tu lazima watu wapitie kwa hii life. Kwanza ukigather, kwanza after musti noma, si ati ni rahisi, noma. Kwanza ukitoka muste hivi lawama.
Unajua kuna watu waelewi hii lugha by the way. Unajua ni sheng. Ukisema muste unamaanisha nini?
Muste ni kidato, umeingia chuo, umemaliza, si ndio? Sasa umetokea huku nje. Sasa unapatana sana hii dunia lawama sawa.
Oh, unamaanisha sasa itabidi unataka do na una kazi, itabidi maybe uwaibie ndio upate kitu ya kukula.
Masaa ingine pia unawapona tu lakini huko siku hizi hatuko. Sasa hii ni kuosha tu dinga nice and slow tukisonga.
Na bro wangu hapa hivi.
Ada.
Kuna siku maybe ushaijipata kwa ukifanya kitu mbaya maybe ndio upate do, hebu tueleze.
Bana, si matenje tumewapona. Lakini sasa tumeona tu kaosh tu sasa hivi.
Oh, sai ambapo sai nyinyi mnapiga tu kazi yenyu safi.
Unapiga tu kazi yako safi.
So mnajaribu kusema nyinyi mlireform.
Si tu reform.
Oh, na bro wangu, oh bro tulikuwa tushabonga naye. Niulize, kuna siku ushai maybe kwa hiyo harakati ya kuwapona, kuna siku ushaijipata maybe umeenda ukachapa ile imekataa, maybe ukabaki kwa scene ama tuseme tu umeshikwa. Kuna siku ushaijipata kwa hali kaa hiyo?
Kubambwa nimebambwa.
Ni nini ilifanyika?
Ni ile tu nilitereza nikaanguka.
Oh, namaanisha after vile ulishikwa ni nini ili happen?
Asi nilipelekwa tu stenje.
Oh, ulipelekwa stenje.
Eh.
Stenje yenyu ni stenje gani iko hapa karibu yenye tunaweza sema maybe kuna wenye watu wajui ama nini nini?
Si ni ya bangu tu hapa.
Oh, hii yenye iko hapa Kariobangi Police Station.
Kariobangi hiyo.
Oh, na bro hapa hivi kuna siku ushaijipata kwa noma maybe umechukua ya msee weekend ikafail maybe ukashikwa ama ulienda nao ndio lakini ukashikwa baadaye.
Mi kwanza mara mob nimepotea.
Hebu tueleze by the way. Hapo hivi unajua maybe kuna mtu anachikia video juu labda mliamua kureform, kuna maybe kuna msee anataka kuwa sponsor, maybe anaweza taka kuwa sponsor ama kuwapatia kazi ingine ama maybe kuwa buy mashini za kazi. Hebu tuambie after hapo nini ili happen?
So chenye ili happen after hapo, unajua lazima kwanza RIA kushughulikia fine. Fine fine tu, si ati wanakushughulikia.
Oh, unamaanisha team building.
Team building. Lakini sasa unajua ukishaondokea hizo ngori pia unaamua sasa kuendelea na maisha yako juu hautashinda mahali pamoja bado hii time yote.
Oh, si uongo.
Lazima uchange. Hatuishi tukirudi nyuma, tunaenda mbele, si ndio?
Hebu niambie wewe vile sasa sahii umeamua umereform, hebu tupatie advice yenye unaweza patia vijana hapa mtaani. Maybe kuna mwenye ako kwa hiyo nini, kwa hiyo hali bado na anatamani kureform, maybe nini unaweza mwambia?
Kureform ni rahisi lakini bado ina take time, ni process design, yani lazima time i apply hapo ndo reform.
Ni process. Oh, so oh,
Na pia bado huwezi reform na uko area tu ile ile yenye ulikuwaga ati unapiga masini na mambogi, unaona?
so hebu tueleze ni nini unaweza taka kuambia maboy maybe wenye wako kwa hiyo shughuli, yani unaweza advice aje watoke kwa hiyo nini hiyo shughuli?
Wenye wako hiyo shughuli jo, ila hiyo haichekagi na ukisikia ni team building wachana nayo.